Hujambo mtazamaji na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa nchi za Central Corridor kwa maana ya ushoroba wa kati. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo kinajikita kuangalia bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo imesomwa hivi karibuni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nilipo ni bungeni Dodoma. Tunakwenda kuangalia bajeti hii ambayo imepitishwa kwa kiasi cha shilingi trilioni 3.866 ambayo itakwenda kuwa na fursa ya ufunguzi katika usafirishaji kwa nchi ambazo zinaitegemea Tanzania katika uingizaji wa mizigo kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam. Na kama ambavyo unafahamu, bandari ya Dar es Salaam inachangia pato la taifa yetu kwa asilimia 40. Yote hayo utakuja kuyafahamu mtazamaji. Naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane pamoja. Na mtazamaji, tuanze rasmi kipindi chetu sasa cha ushoroba wa kati. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi nchini Tanzania imefanikiwa kupitishwa kwa bajeti kwa mwaka wa fedha wa 2022 hadi 2023 katika miradi mbalimbali kwenye wizara hiyo. Bajeti hiyo yenye thamani ya shilingi trilioni 3.866 itakwenda kufungua njia katika ujengaji wa miundombinu mbalimbali kama vile barabara, reli, bandari na viwanja vya ndege. Bajeti hiyo iliyosomwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Tanzania. Mara baada ya bajeti hiyo kupitishwa, Waziri Mbarawa akazungumzia utekelezaji wa bajeti hiyo.
Wataalamu wetu sasa inabidi wafikirie upya staili ambao wakiitumia zamani kwenda kukagua monitoring, sasa lazima ibadilike, kwa sababu miradi itakuja kuwa mingi na changamoto ni nyingi, na lazima tufikirie upya jinsi gani ya kwenda kuangalia, sio wasubiri waziri niwaambie wafanye hivi nifanye hivi. Wao ni wataalamu, of course, na mimi ni mtaalamu, lakini nilitamani wafanye zaidi ili tuweze kutatua changamoto ambazo tunaziona hasa kwenye site tukienda kule. Duniani kuna mifumo mingi na nchi nyingi zimeweza kufungua nchi zao hasa kwenye miundombinu ya barabara, ya bandari, ya reli kwa kushirikiana na private sector. Tumekuja na mfumo mpya. Ninaamini mfumo huu kama utafanikiwa, mfumo ambao tunaita EPC plus financing. Maanake unamtafuta mtu anakuja ana design, anajenga na anakuja na hela yake, halafu unamlipa kidogo kidogo, inategemea mmekubaliana nini. Mfumo huu umetumika duniani maeneo mengi. Tunaamini na sisi tukianza nao utafungua kwa kasi na tutaweza kujenga barabara kwa kasi sana kuliko hapo zamani.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa amesema kuwa miundombinu ya Tanzania inayojengwa na serikali ikiwemo reli ya kisasa ya SGR, barabara na bandari imetengewa fedha kwa ajili ya kuhakikisha mataifa ya ushoroba wa kati yananufaika na miundombinu hiyo.
Kama tunavyojua kwamba bila kuwa na miundombinu mizuri, miundombinu ya kisasa, nchi yako haiwezi kuendelea. Kwa kulijua hilo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sasa tumeamua kwenda kufungua kwa kasi zaidi ili wananchi tuweze kuwafikia kwa urahisi na wao waweze kufanya biashara kwa urahisi na wao waweze kusafirisha mazao yao mbalimbali kutoka sehemu nyingine, sehemu moja kwenda nyingine. Na tukifanya hivyo, tunaamini kwamba uchumi wetu utakuwa kwa haraka zaidi kuliko ulivyo hivi sasa.
Mtazamaji, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, kamati ya kudumu ya Bunge, Selemani Kakoso amezungumzia namna bajeti hii itakavyosaidia katika ukuaji wa miundombinu kwa ajili ya kukuza sekta ya usafirishaji hapa nchini na nje ya nchi kwa maana ya mataifa ya ushoroba wa kati.
Kwa kiwango kikubwa kupitia East Africa, wananchi wa nchi za Rwanda, Burundi, DRC Congo na mpaka Sudani ya Kusini watanufaika na ujenzi wa reli hii na utarahisisha kupeleka mizigo kwenye nchi hizo kwa gharama ambayo iko chini. Lakini itakuza uchumi katika nchi yetu kwa sababu maeneo yote ambayo yanapitiwa na reli hiyo kutakuwa na ukuaji wa kiuchumi, kwani wananchi wanaozalisha kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na sekta ya mifugo Ni miongoni mwa watu watakaonufaika na wananchi kwa ujumla kwenye sekta ya usafirishaji.
Naye naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, Injinia Kasekenya amezungumzia juu ya bajeti hiyo.
Kwanza tuelewe kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba anaifungua nchi ya Tanzania. Na kuifungua nchi ya Tanzania ni kutengeneza miundombinu ambayo itafanya wananchi waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, waweze kusafirisha bidhaa kwenda eneo lingine. Lakini pia tutaona kwamba amekuwa mtu ambaye amepambana sana kuhakikisha kwamba anaitangaza nchi hata kwenye mambo ya talii. Kuna kitu kinaitwa Royal Tour. Ili hawa watu waweze kufika kwenye maeneo mbalimbali, sisi kama watu wa sekta ya ujenzi tutahakikisha kwamba tunajenga miundombinu ambayo itawafanya hawa watalii waweze kufika kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuboresha viwanja vya ndege, kuboresha barabara, lakini hata pale kwenye vivuko tuweze kufanya vivuko, watu waweze kuvuka vizuri.
Mtazamaji, tujikumbushe kidogo hotuba ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu serikali ya Tanzania kuendelea na ujenzi wa miundombinu.
Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Resi zetu ni kuikimbilia nchi ya DRC, kwa sababu DRC ni nchi kubwa, ni soko kubwa. Kwa hiyo kila mtu, kila nchi inatoboa njia zake ili tufike huko.
Mtazamaji, uendelezaji wa miundombinu hii katika nchi ya Tanzania kunakuza zaidi matumaini makubwa ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati. Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kusikiliza ndani ya bajeti hii ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwamba sasa mtandao wa reli unakwenda kuziunganisha nchi za Rwanda, Burundi, DRC pamoja na Tanzania. Yaani mzigo sasa utatoka bandari ya Dar es Salaam, utapita kwa njia ya reli na kwenda katika mataifa haya ambayo nimeyataja yatakayonufaika na uwepo wa ushoroba huu wa Central Corridor. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.